Katika operesheni iliyofanyika tarehe 4 Aprili 2024 jijini Tanga, eneo la Mikanjuni, tulikamata watuhumiwa wawili wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha gramu 229.412. Tarehe 8 Aprili 2024 eneo la Wailes Temeke mtaa wa Jeshini jijini Dar es Salaam, tuliwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na kilogramu 1.49 za dawa za kulevya aina ya skanka. Katika operesheni iliyofanyika tarehe 10 Aprili 2024 eneo la Zinga Bagamoyo mkoani Pwani, tulikamata kilogramu 424.84 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, ambapo tuliwakamata watuhumiwa watatu kuhusika na dawa hizo. Tarehe hiyo hiyo katika eneo la Kunduchi jijini Dar es Salaam, tulimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha kilogramu 158. Lakini pia katika tathmini tuliyoifanya na baadhi ya watu ambao tumewakamata, tumebaini kwamba dawa hizi zinapitishwa katika bandari ndogo nyingine ambazo zimerasimishwa na nyingine ambazo ni bubu. Kwa mfano, kupitia hii route ya Southern Route ambayo inatoka kutoka Afghanistan mpaka kwenye bahari ya Hindi ya ukanda huu wa Dar es Salaam, ambapo wale wasafirishaji wa dawa za kulevya wanasafirisha hizo dawa na kuzishusha katika nchi zote zinazopakana na bahari ya Hindi ikiwemo Tanzania. Tumebaini pia kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa wanachanganya na mizigo mingine na wanaingiza hizi dawa. Hususan bandari ambazo zinatumika sana kuingiza hizi dawa ni bandari ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, bandari ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini pia na bandari ya Bagamoyo, pamoja na hizi bandari bubu zilizoko kwenye huu mwambao wa Dar es Salaam.